أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu cha saba katika mlolongo wa vikao tulivyoviita Wajue Mashia, Mwenyezi Mungu ametupa taufiki kuweza kubakia bado kwenye kuzungumza moja ya mambo muhimu na mambo mazito ndani ya jamii ya Kiislamu, nalo ni jambo la ibada. Na ibada yenyewe ni ibada ya swala ambayo mtume wetu na kiongozi wetu, mtume wa mwisho ambaye hakuna mtume baada yake yeye, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ametutamkia na kutuambia waziwazi ya kwamba swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hivyo tunapolizungumza jambo la swala, tunazungumza jambo si jambo jepesi, ni jambo ambalo huwezi ukaifanya ibada hiyo kwa unavyoona wewe. Lazima uifanye kama alivyokuwa anaifanya mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo jambo la swala ni jambo kubwa. Na kwa nini jambo la swala na jambo la udhu bilkhususi lizungumzwe kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho, wakati kuna changamoto nyingi tu zinazohusiana na Waislamu? Kwa nini yasizungumzwe hayo, yakazungumzwa mambo ya udhu na mambo ya swala kwenye kipindi kama tulichokuwa nacho? Sisi tunaamini ya kwamba ni kweli ziko changamoto nyingi na yako mambo mengi yanayohusiana na Waislamu leo. Bila shaka yalikuwa ni muhimu kuzungumzwa hayo. Waislamu leo wanakabiliwa na changamoto ya elimu, wanakabiliwa na changamoto ya uchumi, wanakabiliwa na changamoto ya kimaadili, wanakabiliwa na changamoto ya kimalezi. Ziko changamoto nyingi zinazowakabili Waislamu, lakini tunasema iko changamoto kubwa inayowakabili Waislamu leo duniani, nayo ni changamoto ya umoja wa Waislamu. Hili ni kubwa kuliko yote.
Na umoja wa Waislamu, changamoto ya umoja wa Waislamu, umoja huo hauwezi kutahakak, umoja huo hauwezi kusimama, umoja huo hauwezi kuwa kama Waislamu hawatojuana itikadi zao, mitazamo yao na mambo yao. Kama Waislamu watajuana, litakuwa ni jambo jepesi Waislamu kuungana na kuwa kitu kimoja na changamoto hiyo kupata solution. Lakini kama Waislamu watakuwa hawajuani, wanaelewana vibaya, changamoto hiyo hawawezi kuitibu katika jamii yao. Mashia watakapokuwa hawajui hekima na falsafa ya Masuni kuosha mguu katika udhu, Mashia hawawezi kukaa na Masuni meza moja, kwa sababu udhu wao utakuwa ni wa maajabu kwa itikadi ya Mashia. Na misikitini mwao Mashia hawatoingia na wala hawatoswali nyuma yao. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kuswali nyuma ya watu ambao hawautambui udhu wao. Na hilo hilo kwa Masuni. Masuni watakapokuwa hawajui hekima na falsafa ya Mashia kupaka mguu katika udhu, Masuni watawaona Mashia udhu wao ni udhu wa maajabu na udhu wa kuchekesha, bali watawaona hawatii udhu, wanajiswalia pasi na udhu. Lakini watakapotambuana wote wawili, Shia akamtambua Suni kwamba anapaka miguu kwa vigezo 1 2 3, Suni naye akamtambua Shia kwamba Shia wanapaka miguu katika udhu kwa vigezo 1 2 3, itakuwa ni wepesi watu hao wawili kukaa meza moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatambuana, kwa sababu wamejuana. Litaarafu, madhehebu na fikra tofauti na mitazamo tofauti, malengo yake ni litaarafu, ili mjuane. Kwa hivyo ndiyo moja ya sababu ya kikao kama hiki, kikao cha wajue Mashia. Mashia watakapojulikana kwa Waislamu wengine ya kwamba kumbe udhu wa Mashia wa kupaka mguu uko ndani ya Qur'ani, uko ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, halitokuwa zito hilo watu kukaa pamoja. Lakini itakapokuwa watu wajuani hawawezi kukaa pamoja. Na naamini ya kwamba hakuna changamoto kubwa inayowakabili Waislamu leo kama changamoto ya wao kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hii ni nukta yetu ya kwanza, kwamba huenda ukajiuliza kwa nini leo tuzungumze masala ya udhu karne hii tuliyokuwa nayo, wakati kuna mambo mengi yanayowahusu Waislamu, kwa nini yasizungumzwe hayo? Moja ya sababu ni hii ya watu kutambuana, Mashia na Masuni watambuane. Wakitambuana basi wataweza kuwa kitu kimoja. Sasa turudi katika maudhui yetu. Maudhui yetu ya darasa yetu ya 7, tuko katika mada ya udhu, na kwamba Waislamu wamegawanyika makundi mawili makubwa. Kundi liko ambalo linapochukua udhu kama kawaida linaosha uso, linaosha mikono miwili, linapaka kichwa, alafu linaosha na miguu miwili. Kundi hili wanaitwa Ahlusunna au Masuni. Kundi la pili katika makundi ya Waislamu ni kundi ambalo katika udhu linaosha uso, linakosha mikono miwili, Linapaka kichwa, linapokuja kwenye miguu linapaka badala ya kuosha. Kwa hivyo Waislamu wamegawanyika makundi mawili makubwa. Kundi linapochukua udhu linaosha miguu, kundi linapochukua udhu linapaka miguu. Tumezungumza katika darasa zilizopita na tunarudia tena. Qur'ani Maida 6 tuiulize, mguu nini hukumu ya mguu katika udhu? Je, mguu unaoshwa au unapakwa? Maida 6 inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila sala, pindi mnapotaka kuswali, faghasilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye kongo mbili, wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Wamsahu, narudia tena hapa, wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye nguyu mbili. Kwa hivyo aya Maida 6 inasema kwamba mguu unafanywaje? Mguu unapakwa, na wala hili halihitaji kwenda madrasa wala halihitaji kwenda shule. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi, wamsahu biruusikum wa arjulakum, na pakeni vichwa vyenu na miguu yenu. Hapa hitajiki nahwu wala sarfa hapa. Hapa ni Qur'an natamka waziwazi. Haya, hilo la kwanza. Lakini la pili, katika kutilia nguvu kwamba jamani, Qur'an nazungumza kupaka, haizungumzi kuosha. Hilo ni la kwanza. La pili ni tumejaribu kutaja na tutataja huko mbele vile vile gurupu la masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambao wamepokea hadithi za Mtume, wakamsikia Mtume, wakamuona Mtume. Wao wametamka waziwazi kwamba miguu inapakwa katika udhu na wala haikoshwi. Tatu ni maimamu katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwemo Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu Sadiq. Hawa wametaja wazi wazi ya kwamba miguu inapakwa katika udhu na wala haikoshwi. Na tutambue ya kwamba mabwana hawa wawili walikuwa wakitoa darsa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika zama zao. Jambo la nne, hadithi zinazofahamisha kwamba miguu inaoshwa. Huenda ukasema, lakini Sheikh, mbona tunasoma Bulughul Maram kuna hadithi za kuosha mguu? Hadithi zinazofahamisha kwamba mguu unaoshwa katika udhu, hadithi hizo ziko zilizokuwa sahihi sanadi yake na ziko zilizokuwa dhaifu, lakini zilizokuwa dhaifu ni nyingi kuliko zilizokuwa sahihi, na zilizokuwa sahihi huwezi ukazitegemea. Zilizokuwa sahihi zilizoko kwenye Bukhari na Muslim na Bulughul Maram tunayosomesha mwetu, hizi ambazo huwezi kuzitegemea. Kwa nini? Kwa sababu zinapingana na Qur'ani. Inapopingana hadithi sahihi na Qur'ani, hadithi hii lazima itupwe na kutanguliza Qur'ani, kwa sababu hadithi kuna ihtimali, Kuna shaka, kuna dhana, huenda haya si maneno ya Mtume. Lakini Qur'ani hakuna shaka wala hakuna dhana kwamba haya si maneno ya Mungu. Na ndiyo maana katika riwaya tunafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba ma wafaka kitaballahi fakhudhu wa ma khalafa kitaballahi fadribu bihi ardha aljidar. Hadithi yoyote mtakayoiona inakwenda sambamba na Qur'ani, hiyo ichukueni, ni maneno yangu. Lakini hadithi yoyote itakayokuwa inapingana na Qur'ani, hiyo itupeni, sio maneno yangu, kwa sababu haiwezekani maneno ya Mtume yakenda kinyume na maneno ya Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kwa matamanio yake, anachokitamka ni maelekezo na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawezi Mtume, Mungu anasema pakeni mguu, Mtume akasema kosheni mguu, haiwezekani. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilowajilieni nalo Mtume fakhudhuhu, lichukueni. Kwa nini? Kwa sababu ni la Mungu. Wama nahakum anhu fantahu, na lilowakatazeni Mtume liateni, liacheni. Kwa nini? Kwa sababu si la Mungu. Hivi ndivyo ilivyo hali. Kwa hiyo hii ni dalili ya nne. Dalili ya tano, tumeamrishwa sisi tufuate vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kitu cha pili ni itratu ali Muhammad, ni Ahlul Baiti, maimamu 12. Katika hadithi maarufu na mashuhuri, inni tarikum fikum thiqlaini kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan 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 tadhillu ba'di abada. Na waachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahali baiti wangu, mkikamatana navyo viwili hivyo hamtopotea milele. Sasa Qur'ani inasema mguu unapakwa, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Ahlul baiti tumeona na wao wanasema mguu unafanyaje? Mguu unapakwa. Al-Fakhru Razi kwenye tafsiri yake inayoitwa Mafatihul Ghaib au tafsiri kubwa, juzuu ya kwanza ukurasa 111, anasemaje? Anasema na ukiwafuata Ahlul Baiti, ukimfuata Ali hauwezi kupotea. Kwa lugha nyingine nzuri, Fakhru Razi anasema ukimfuata Ali, kwa sababu Ali anapaka mguu katika udhu, hutopotea, kwa sababu Mtume alimwambia Ali, Allahumma adri alhaqa ma'a aliyin haythu dar. Naomba salawatu kwanza.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ewe Mola wangu wa haki, izungushe haki na Ali popote Ali atakapokuwepo. Kwa hivyo Ali akipaka mguu na wewe paka mguu, kwa sababu haki iko na Ali. Ali akipangusa mguu na wewe pangusa mguu, kwa sababu siku zote haki iko na Ali. Allahumma adri alhaqa ma aliyin haythu dar. Haya, leo tunataka kuzungumza baada ya mukaddima huo, tunazungumzia unwani inayosema aljarru biljiwar sihatan wa sharta.
Jari kwa ujirani, kuswihi kwake na sharti zake. Mnakumbuka ya kwamba kikao kilichopita tulijaribu kugusia ya kwamba kuna watu wanaosema ukisoma wamsahu biruusikum wa arjulikum kwa kisra, hii lamu hapa arjulikum imejurishwa kwa sababu ya ni jirani wa ruusi. Neno ruusi lina kisra na neno arjuli lina kisra. Kwa nini arjuli limekuwa na kisra ile neno? Kwa sababu ya ujirani na ruusi. Na wakasema kwamba hii ni dalili ya kwamba neno arjulikum linaoshwa, ni kuosha miguu, kwa sababu linakuwa neno asili yake linarudi kwenye wujuhakum, faghasilu wujuhakum. Kwa nini limekuwa na jari? Kwa nini limekuwa na kisra? Limekuwa na kisra kwa sababu ya ujirani. Sasa nitataja majina ya maulama wa lugha, mabingwa wa lugha ya Kiarabu. Mabingwa hawa na wengineo wengi wamekubaliana kwamba haiwezekani Qur'ani tukufu, haiwezekani Qur'ani tukufu ikawa na lugha dhaifu, lugha shadh. Kwa nini? Kwa sababu neno arjuli kuwa na kisra kwa sababu ya ujirani, neno arjuli kuwa na kisra kwa sababu ya ujirani, hilo Waarabu hawalitumii isipokuwa kwenye mashairi, na ni lugha dhaifu. Na Qur'ani tukufu haiwezekani ikatumiwa lugha dhaifu. Narudia tena ili kuliweka wazi zaidi. Mabwana waliosema kwamba Qur'ani inafahamisha kuosha wamesema hivi: wamsahu biruusikum wa arjulikum. Ukisoma arjulikum kwa kisra, kwa nini limetiwa kisra neno arjuli? Wakasema ndiyo, limetiwa kisra kwa sababu jirani yake ni neno ruusikum, nalo lina kisra. Jirani wake anasema wamsahu biruusikum, na huku wa arjulikum. Kwa hivyo kisra hii haifahamishi kupaka mguu. Kisra hii inafahamisha kukosha mguu. Why? Kwa nini? Kwa sababu hili neno arjulikum limeunganishwa na faghasilu wujuhakum, limeunganishwa na kule osheni nyuso zenu, lakini hapa limetiwa kisra kwa sababu ya ujirani. Ama ukisoma wamsahu biruusikum wa arjulakum, ndio iko wazi zaidi, kwa maana neno wau harfu atfi, arjulakum ma'tufun ala wujuhakum, wujuhikum, wamsahu biwujuhikum, kule mbali kule, ile tumelizungumza. Kwa hivyo mabingwa wa lugha ya Kiarabu wanasema hiyo kwanza ni lugha dhaifu, ni lugha shadh. Waarabu hawatumii lugha hiyo ya kutenganisha kati ya kiunganishi na kiunganishwa, kati ya maatufun na maatufun alaihi kwa jumla mpya, kwa jumla mpya. Hilo halitumii kwenye Kiarabu, bali hata kwa neno moja hairuhusi kwenye lugha ya Kiarabu. Sikuambii kama ni jumla.
Faghsilu wujuhakum. Sawa sawa, eh? Jumla malizika. Yamekuja maneno mengine hapa, wamsahu biruusikum, jumla hii peke yake, wamsahu biruus, alafu wa arjula. Hili neno arjula limeunganishwa wujuha. Wanasema hii katika lugha ya Kiarabu hamna, hii ni lugha dhaifu. Wasomi hao ni nani? Mmoja ni msomi bingwa wa lugha anayeitwa Az-Zajjaj. Az-Zajjaj, bingwa huyu wa lugha ana kitabu chake kinachoitwa Maani al-Qur'ani wa I'rabih. Maani al-Qur'ani wa I'rabih, juzuu ya pili ukurasa 153. Bingwa wa lugha huyu Az-Zajjaj anasema hiyo ni lugha dhaifu, haiwezi kutegemewa na haiwezi kuwepo ndani ya Qur'an. Na wasomi wa lugha hawajalisema hilo. Bingwa wa kwanza huyo Az-Zajjaj. Bingwa wa pili ni As-Sairafi, na bingwa wa tatu ni Ibn Jinni. Ibn Jinni huyo bingwa As-Sairafi, Ibn Jinni. Ukirudi kwenye Mughni Labib amezungumza kwa kirefu, amewataja mabwana na amezungumza kwa kirefu. Kwa hiyo mabingwa watatu hao, bingwa wa kwanza ni Az-Zajjaj, bingwa wa pili ni As-Sairafi, bingwa wa tatu ni Ibn Jinni, na bingwa wa nne ni mwenyewe Ibn Hisham, bingwa wa lugha huyo, mwenye kitabu maarufu kinachoitwa Mughni Labib, mlango wa 8 msingi wa pili, ukurasa 359. Mabingwa hao wa lugha, Az-Zajjaj, As-Sairafi, Ibn Jinni pamoja na Ibn Hisham. Taban tunatosheka kwa hao mabingwa wa lugha. Wanathibitisha kwamba hata tusome kwenye Qur'ani wamsahu biruusikum wa arjulikum, kwa kisra haiwezekani ikawa hukumu ya miguu ni kuoshwa. Kwa nini? Kwa sababu irabu ya arjuli kwa kisra kwa sababu ya ujirani ni lugha dhaifu, haitegemewi na Waarabu hawafanyi hivyo. Sasa tuanze maneno baada ya kuyatambua. Hiyo ndio darsa yetu ya leo, imeshamalizika. Lakini hebu tuyachambue maneno yao haya, maneno ya Az-Zajjaj. Az-Zujaji au Az-Zajjaj anasema rubbama yuqal wa arjulakum majrurun liljiwar. Huenda mtu akasema hili neno wa arjulikum limetiwa kisra kwa sababu ya ujirani. Sasa kama limetiwa kisra kwa sababu ya ujirani, hukumu ya miguu itakuwa ni kuoshwa kwa sababu limeunganishwa na neno wujuhakum, faghsilu wujuhakum, ay liwuquihi fi jambi ruusi lmajrura, kwa sababu ya kuwepo kando kando ya neno ruusi ambalo lina kisra. Nadhira qauli lqail, kama vile msemo wa Kiarabu juhuru dabbin kharibin. Juhuru dabbin kharibin, nyumba ya kenge kharibin, iliyovunjika vunjika. Sasa angalia mfano wa Kiarabu, nyumba au tundu la kenge lililovunjika vunjika. Sasa nyumba, fa inna kharibin khabarun lijuhuri, yani hili neno kharibin ilikuwa sawa liwe juhuru dabbin kharibun kwa dhuma. Kwa nini? Kwa sababu ni habari ya juhur, ya juhuru. Yani juhuru ni mubtada. Tunakwenda kwenye nahwu sasa, hii darasa ina wasomi watupu.
Juhuru ni mubtada. Sasa mubtada Kiarabu unakuwa na dhuma, limekuwa juhuru, ru, sio ri wala ra. Hili neno kharibin sawa sawa ilikuwa liwe kharibun, kwa sababu ni habari ya mubtada. Lakini hapa kharibin limekuwa na kisra, halijakuwa kharibun. Fayajibu an yakuna marfua, lazima liwe kharbun. Lakini aha, sasa kwa nini limekuwa na kisra? Kwa nini limekuwa juhuru dabbin kharibin, sio kharibun? Kwa nini? Anasema lakinahu swara majruran liajli aljiwar, kwa sababu ya ujirani. Kwa sababu jirani yake hapa ana kisra. Jirani yake ni nani? Ni dabbin, juhuru dabbin, ili kabidi liwe kharibin, sio kharibun. Na hivyo hivyo kwenye udhu, fa wamsahu biruusikum wa arjulikum. Kwa nini? Kwa sababu ya ujirani. Az-Zajaji anasema hadha thumma radda alaihi, ha, alafu akamjibu kwamba neno wa arjulini kwa sababu ya ujirani limekuwa na kisra. Akamjibu Az-Zajaji akasemaje? Wa huwa ghairu sahih. Asema hivyo sio sawa sawa. Kwa nini sio sahihi? Litifaqi ahli al-arabiyya, kwa kukubaliana mabingwa wote wa lugha ya Kiarabu, ala anna al-i'raba bilmujawara, kwamba irabu ya ujirani, irabu ya ujirani, kwamba hili neno la pili limfuate jirani kwa irabu yake, shadhun nadirun, si lugha ya kawaida, ni lugha ya ovyo ovyo, ni lugha ya Kariakoo, ni lugha ya wapita njia. Sifa si Kiarabu fasaha. Wama hadha sabiluhu la yajuzu alhamlu alqurani alayhi. Kama sio lugha sawa sawa, huwezi ukasema Qurani imetumika hivi, kwa sababu Qurani ni fasaha tupu, Kiarabu kitupu fasaha. Min ghairi daruratin yuljau ilaiha. Haya ndio anayosema bingwa wa lugha Az-Zajaji. Kwa hivyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inabakia wamsahu biruusikum wa arjulikum, linafahamisha kupaka na wala sio kukosha. Huyo bingwa wa kwanza. Bingwa wa pili tumesema ni As-Sairafi na Ibnu Jinni. Hawa wote ukitaka kujua habari zao nenda kaisome Mughni Labib, mlango wa 8, Alqaidatu Thania, kaida ya pili au ruli ya pili, msingi wa pili, ukurasa 359. Wanasemaje As-Sairafi na Ibnu Jinni? Alkhafd ala aljiwari wa taawala qawlahum kharibin biljarri ala annahu sifatun lidhab wa man arada at-tafsila falyarji' ila almughni. Waume hawa vidume hivi vya Kizaramu, As-Sairafi wanaume wazito hawa, mabingwa wa lugha, As-Sairafi na Ibnu Jinni wameizungumza hii kisra ya ujirani, juhuru dabbin kharibin, dabbin kisra sawa sawa, eh? Kharibin kisra. Hii kisra ya ujirani vipi? Angalia walivyokuwa waerevu hawa. Taawala, wameleta taawili, wameleta tafsiri ambayo inaendana kinini, ambayo inaendana na usahihi wa lugha ya Kiarabu. Wakasemaje? Kharibin biljar ala annahu sifatun lidhab. Wakasema hili neno kharibin ni sifa ya kenge, sio sifa ya nyumba. Sheikh Juma upo?
Sio sifa ya nyumba, ni sifa ya kenge. Msemo unasemaje? Msemo unasema juhuru dabbin, nyumba ya kenge, kharibin, iliyovunjika. Kwa nini imekuwa kharibin sio kharibun? Kwa sababu hili neno kharibin ni sifa linamsifu dhabbin, kenge. Katika sifa za kenge ni nini? Ni kharibin, kuvunjika. Kenge ali mwenye sifa ya kuvunjika, sio nyumba ya kenge yenye kuvunjika. Naomba tumswalie Mtume.
Allahumma Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammad. Sasa hii haina mushkeli kilugha. Kwa nini? Kwa sababu siku zote sifa inamfuata anayesifiwa. Sifa inamfuata anayesifiwa. Anayesifiwa akiwa na koti jeusi, sifa itakuwa na koti jeusi. Anayesifiwa akiwa amevaa kilemba cheusi, sifa itakuwa ni kilemba cheusi. Kwa hiyo siku zote sifa inamfuata msifiwaji katika kila jambo. Kwa hiyo tukisema neno dhabbin ni sifa, ni mwenye kusifiwa, ni mausufi. Alafu neno kharibin ni sifa, itabidi neno kharibin liwe na irabu ya dhabbin. Kwa hiyo kule anasemaje? Juhuru dhabbin, unaona bin kisra, huu ni mausufu, ni msifiwa, si ndio? Inabidi sifa yake iwe hivyo hivyo, inabidi iwe kharibin. Angekuwa juhuru dhabbin, angekuwa ni dhabbun, ingekuwa sifa ingekuwaje? Dhabbun, ingekuwa kharibun. Ahsant. Ingekuwa anayesifiwa ni labban, sifa ingekuwaje? Khariban, kwa sababu sifa anamfuata anayesifiwa. Kwa hiyo hapa hakuna mushkeli. Lakini je, sasa tuje sasa, je tuangalie unaposema wamsahu biruusikum, pakeni maji vichwa vyenu. Sawa sawa, eh? Pakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulikum, na miguu yenu, na miguu yenu. Ina maana sasa, ina maana kwa tafsiri hii anayesifiwa nani? Ni ruusi. Sawa sawa, ndiye anayesifiwa. Sifa ni nani? Sifa ni arjuli. Sawa sawa, eh? Sifa ni arjuli. Kwa hiyo hukumu ya ruusi kama ni kupaka, inabidi hukumu hiyo hiyo iwe kwa arjuli ambaye ni sifa, kwa sababu siku zote sifa inamfuata msifiwaji. Kwa hiyo msifiwaji kama anapakwa, inabidi sifa iwe kupaka. Msifiwaji kama anakoshwa, inabidi sifa iwe kukosha. Msifiwaji kama anaoga, inabidi sifa iwe kuoga. Kwa hiyo kwa maelezo ya mabwana hawa, juhuru dabbin kharibin, kwamba ni sifa na mwenye kusifiwa itakuwa ruusi ni mausufu, ni msifiwaji, arjuli ni sifa. Kwa hiyo kama msifiwaji ruusi ni kupaka, inabidi arjuli naye ni kupaka. Mabingwa hao wa lugha. Bado hapa engeza idadi yako, maana maneno haya maana yake wanasemaje? Wanasema mguu inapakwa, ndo maana yake, si kuosha. Haya, twende kwa bingwa wanne. Bingwa wanne huyu ni Ibnu Hisham.
Ibn Hisham anasema hivi, wala yakunu ljaru biljiwari fi nasaq lianna alatifa yamnau tajawuz ويتلخص من هذه الكلمات نقلناها بالإيجاز الأمور التالية. ولا يكون الجر بالجوار في النسق لأن العاطفة يمنع التجاور. Ili kuwepo na ujirani, ili kuwepo mtu na jirani yake, lazima kusiwe na kitu cha kutofautisha katikati yao. Kukiwepo na kitu cha kutofautisha, hawawezi kuwa jirani na jirani yake. Hawezi kuwa jirani na jirani yake. Sasa angalia hapa, wamsahu biruusikum, sawa sawa, wa arjulikum. Hapa ameingia mtu katikati. Sasa haiwezekani arjuli jirani yake ni ruusi, sababu kuna mtu ameingia katikati hapa. Ili uwe jirani ni uliyepakana naye, nyumba yako hii hapa, nyumba yake hii hapa. Inapokuwa na nyumba katikati hapa, huyo si jirani wako wa moja kwa moja. Sasa ili tulete irabu ya jirani, lazima tusiwe na kitu cha kutugawa. Angalia jirani huu, juhuru dabbin kharibin, limekuja neno dabbin alafu likaja neno kharibin. Sasa kharibin sawa ni jirani hawa, dabbin na kharib majirani. Lakini kungekuwa na kitu cha kugawa hapa, ikaja juhuru dabbin wa kharibin, sio jirani tena huyo. Kwa hivyo Ibn Hisham anasema hapa hakuna ujirani, kwa sababu aya inasema wamsahu biruusikum wa, hii wa limeondoa ujirani. Ingekuwa wamsahu biruusikum arjulikum pasi na wa, hapo ungekuwa ujirani upo. Hayo ni maneno ya Ibn Hisham, bado yanatupa nguvu na kutulia mkazo kwamba miguu inapakwa katika udhu na wala sio kuoshwa, afwan. Kuna bingwa mwingine hapa nimemsahau, anayeitwa Al-Khazin. Bingwa huyu Al-Khazin anasema wa amma man ja'ala kasra llami fil arjuli ala mujawarati lafdhi duna alhukm, na ama aliyetaja ya kwamba, na ama aliyetaja kisra ya lamu kwenye neno arjuli ala mujawarati lafdhi duna alhukm, kwamba ni jirani wa tamko kinyume na hukumu. Wastadalla biqaulihim juhuru dabbin kharibin, na wakatolea ushahidi wa juhuru dabbin kharibin, tundu ya kenge iliyovunjika. Waqal alkharibi na'tun liljuhuri, na akasema ya kwamba neno kharib ni sifa ya juhuri, sio dabbi, la dabbi. Wa innama akhadha i'raba dabbi lilmujawara falaysa bijayidin liwajhaini, na kwamba neno kharibin limechukua irabu ya dabbi kwa sababu ya ujirani, hilo sio zuri. Kwa ibara nyingine anasema Al-Khazin, kuliharibia neno wa arjulikum kwamba ni jirani, tafsiri hiyo si tafsiri nzuri. Kwa nini si tafsiri nzuri? Kwa sababu mbili.
Sababu ya kwanza, lianna alkasra ala almujawara, kwa sababu kisra kwa ujirani inama yuhmalu liajli darurati fi shi'ri, hilo linaruhusiwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu ya dharura ya mashairi. Wa aidan ilaihi haithu yahsalu al-amnu min al-iltibas, na vile vile hapa hata huko kwenye mashairi lazima iwe kwamba kusalimika, sawa, kutasalimika na nini? Kutasalimika na kutatizika, kutasalimika na kutatizika. Lianna alkhariba la yakunu na'atan lidhab bal liljuhri, kwa sababu neno kharib haliwezi kuwa naati ya dhab bal ni naati ya juhri. Kwa ibara nyingine anasema haya ni makosa ya lugha. Inawezekana irabu ya ujirani lakini katika mashairi, na iwe hakuna shaka, huwezi ukatatizika. Katika mfano wetu hapa huwezi kutatizika. Juhuru dabbin kharibin, kharibin narudi kwenye juhuri, sio dab. Kinyume na hali katika Qur'ani kuna kutatizika. Ba walianna alkasra biljiwari inma yakunu biduni wawi latfi. Ha, virozo na maajabu haya. Na kisra ya ujirani inma yakunu, inakuwa biduni wawi latfi, kinyume na wawu ya atfu. Juhuru dabbin kharibin, hakuna wawu ya atfu hapo. Ama unapokuja kwenye wamsahu, wamsahu biruusikum, imnakuja wao ya atfu wa arjulikum. Kwa hivyo haiwezekani kuiribia kwa ujirani hapa. Amma maa hurufi latfi falam tatakallam bihi larabu. Ama irabu ya ujirani pamoja na wau ya atfu, Waarabu lugha hiyo hawakuzungumza kwenye maisha yao. Kwa maelezo haya na kwa maneno haya, ndugu yangu unayenisikiliza, unabainikiwa ya kwamba wasomi hawa hawakupata dalili ndani ya Qur'ani ya kuwasaidia kwamba mguu unaoshwa. Hichi ndio unachokielewa. Sasa kilichobakia kuosha miguu ni nini? Ni nini? Ha? Ni mazoea. Wewe ukashazoea kuosha mguu ndio ukaswali, leo unaupaka mguu, utajisikia umechukua udhu? Sio mchezo. Kutoka kwenye kuosha mguu umezoea kutumia lita 2 na unaanza kuoshea kwenye mapaja, alafu ghafla, ndugu yangu, vijimaji vya kwenye glasi vinatosha hivi. Sio mchezo hiyo hali. Na ndio maana mmoja katika mashekhi wakubwa akasema, mimi nimethibitikiwa ya kwamba mguu unapakwa katika udhu, lakini kupaka nasikia kigegezi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa. Mungu tuonyeshe haki na utupe ujasiri wa kuifuata. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na utuonyeshe batili ya Rabbi tuweze kuiacha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.